Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo, ukiwa Tanzania, Kenya, Rwanda, Sudan kwa El Merreikh au ukiwa Zambia kwa Power Dynamos. E bana, leo nakusogezea ripoti ya kimichezo kutokea ndani ya Young Africans ambao wameweka rekodi ya kuingia hatua ya makundi kwa kuichabanga El Merreikh bao 1-0 na hivyo kufanya ubao wa aggregate kusomeka kwamba ni 3-0. Young Africans wanaingia hatua ya makundi kwa kishindo. Mchambuzi wa soka nchini Tanzania ambaye pia amewahi kuichezea Young Africans kwa miaka ya zamani anaitwa Amri Kiemba ametoa uchambuzi wake kuhusiana na mtanange huo kiasi cha kuwafanya Young Africans kuweka rekodi mpya. Kiemba kwanza kabisa amewapongeza Young Africans kwa kuweka rekodi hiyo ya sasa kwa kuvunja mwiko uliokuwa unawala miaka 25 bila kufika hatua ya makundi kwenye michuano ya CAF Champions League, na hivi sasa wanasomeka kwamba ni moja kati ya klabu kubwa Afrika ambazo zinakwenda hatua ya makundi. Sasa mechi dhidi ya Merreikh ilikuwa ni ngumu. Merreikh wao wamekuja Tanzania wakiwa hawana cha kupoteza, walikuwa wanacheza wakiwa compact, kwa maana kwamba nyuma walikuwa wanaweka mgandamano ambao ulikuwa unawapa ugumu Young Africans kuweza kupenya. Kipindi cha kwanza Young Africans walionja joto la moto, japokuwa ni kwamba walikuwa wanaonesha kutawala mchezo, lakini kupenya kwenye ukuta wa Merreikh ilikuwa ni shughuli pevu. Merreikh nao vile vile kupenya kwenye ukuta wa Yanga ilikuwa ni shughuli pevu kweli kweli. Young Africans ikiwa wameipa siku hiyo kama Aziz Ki Day, Aziz Ki mwenyewe akionyesha ubora wa kwake, lakini bado ilikuwa ni ngumu. Kipindi cha pili Young Africans wanarudi kwa kasi, wakilisakama vyema lango la El Merreikh. Gamondi akijaribu kuongeza mbinu na ufundi, inaonekana wakati anatoka kwenye vyumba vya kubadilishia nguo alikuwa amewalisha sumu ya ushindi wachezaji wa Young Africans. Wanarudi wakiwa wamekasirika kama mbogo. Young Africans, Gamondi anaamua kumtoa Aziz Ki ambaye alikuwa amefanyia attempt kadhaa, moja ikigonga mwamba, lakini anaingia mwamba Clement Mzize, anaingia Sure Boy, anaingia Pacome Zouzoua. Hawa wanakuja kuleta mabadiliko makubwa ndani ya Young Africans na hivyo kumfanya Clement Mzize kuweka rekodi ya kuwa mfungaji kwenye mechi hiyo. Kumbuka kwamba hata mechi ya awali Mzize alitupia bao pale Rwanda. Maana yake ni kwamba Young Africans walikuwa bora sana na Mzize naye alikuwa kwenye ubora wake. Maana yake Young Africans vile vile kama watajipanga zaidi wanaweza kufanya vyema kwenye hatua hii ya makundi kwenye michuano ya CAF Champions League. Kikosi bora wanacho, kocha bora wanaye, golikipa bora wanaye, lakini kama wataendelea kujituma kama ilivyofanya kwenye michezo iliyopita, basi Young Africans wana kitu na watafika mbali.